Mke wa kwanza wa Isihaka, Sabra the Brand kama anavyofahamika huko Instagram, ameandika ujumbe mrefu sana kwenye akaunti yake, ambapo kwanza ameweka tu picha yake na kuandika, miaka kadhaa nyuma, tarehe kama ya leo bwana, niliwahi kupata nusra ya ndoa na nikaolewa ndoa yangu ya kwanza. Nilikuwa na umri mdogo, ilikuwa ngumu kuhandle, lakini hata aliyenioa alikuwa pia na umri mdogo, japo alinipita miaka miwili. Alikuwa mkubwa. Nilimpenda sana mume wangu, maana nilihisi mume yule nilipewa na Mungu wangu kwa baraka zake, maana hakuwa na chochote. Mwanzo tukadharaulika na kutukanwa sana na baadhi ya watu waliohisi hatutaweza kupata chochote katika maisha yetu, ila tuliwaonyesha kuwa tunaweza na tukatafuta kwa hali na mali mpaka tukapata kwa idhini yake Allah. Sikubarikiwa kupata mtoto kwa mume wangu kwa miaka kadhaa tuliyoishi, ila sikuhuzunika wala kusikitika sana, kwani niliamini nitapata siku moja, nitampa zawadi ya mtoto mume wangu, ila haikuwa hivyo. Mnamo mwaka 2019 maisha yalibadilika sana, tofauti hata na miaka 12 iliyopita maishani mwangu. Ila yote kwa yote ni shukuru kwa Mungu kwa sababu bado nipo hai, mzima wa afya, ndo kubwa. Mengine matokeo katika maisha, ila nimejifunza mengi sana kutokana na maisha niliyoishi pande zote, ambao sina ndoa, ila pia upande ambao nilipata ndoa, nisiwe mwizi wa shukurani kwa kweli. Asante sana Isihaka, na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Isihaka akuweke maishani mwako ukiwa unaweza kusherehekea sehemu yoyote utakayo na itakayokupa amani wewe na familia yako. Asante baba na mama yangu kwa kunipa malezi bora, kunifundisha nidhamu, uchamungu na huruma na yote yaliyo mema. Mwenyezi Mungu aendelee kuwaweka kwa ajili yangu. Happy anniversary to me. Sasa maswali mengi yamekuja baada ya hiki ambacho amekiandika Sabra, wengi wakijiuliza anasherehekea anniversary ya kutimiza muda wa miaka kadhaa tangu afunge ndoa. Na kwenye hii post yake kuna sehemu anasema kwamba amepata experience ya maisha ya ndani na nje ya ndoa. Sasa anasherehekea hii anniversary akiwa nje ya ndoa ama ndani ya ndoa. Hapo ndipo shida ambapo imekuja, wengi wanajiuliza kwa sababu unafahamu miezi kadhaa tu iliyopita maneno mengi yalikuwepo, na hii ni baada ya kile ambacho alikiandika yeye mwenyewe kwenye Instagram yake kwamba amepata mtu mwingine sasa hivi, ameamua kumove on na maisha yake, kwa kuwa ndoa iliyopita ama ndoa yake na Isihaka ilikuwa na changamoto nyingi, kama ambavyo ameandika kwenye hii post yake kwamba mwaka 2019 mambo yalibadilika baada tu ya kuingia kwenye ndoa ya ukewenza, au sio? Sasa bado haifahamiki, ingawa kwenye interview ambayo Isihaka alifanya na Queen Darleen miezi kadhaa tu imepita, alisema kwamba hajamwacha mke wake, bado wako pamoja na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni posti ambayo kiukweli ukipitia comments watu wengi wamekuwa wanajiuliza, sasa unasherehekea anniversary ya kutimiza miaka hiyo kadhaa ukiwa nje ya ndoa ama ndani ya ndoa?
Kikawaida anniversary mtu anasherehekea ukiwa ndani ya ndoa, si ndio hivyo ama?
Ndio hivyo, of course inawezekana hata nje, kwa sababu unahesabu kipindi ambapo tayari upo katika ule wakati wenyewe unaoishi, au sio? Kwa maana kwamba kama umeolewa ama umefunga ndoa maybe mwaka mmoja, miaka miwili umeitimiza ukiwa ndani, hapo ndo unaweza ukasherehekea. Sasa sidhani kama ukiwa nje pia unaweza ukasherehekea.
Yeah, kwa sababu sherehe ni furaha. Unasherehekea ukiwa nje ili iweje sasa? Kwa sababu kama ndoa imevunjika, mmeshaachana, hapo hakuna tena sherehe. Ni kumwachia Mungu maisha yaendelee, si ndio? Sasa upo nje ya ndoa, kwa nini usherehekee? Na Isihaka alisema kwamba hajamwacha mke wake. Yeye ndio mume ambaye ameoa, yeye ndio mwanaume anaelewa kwamba ameacha au hajaacha. Kwa hiyo mara nyingi ukiona kitu kama hicho lazima kidogo ujiulize. Kwa hiyo mimi naona kabisa japo masuala yamekuwa ni mengi ya watu kwamba anasherehekea anniversary vipi, yupo ndani ya ndoa au yupo nje ya ndoa, kwa sababu kumekuwa na makundi mawili mitandaoni. Kuna ambao wanaamini ndoa yake imekufa, lakini kuna ambao wanaamini ndoa ipo kwa kile ambacho alikizungumza mumewe. Unaona?
Lakini na wanaoamini ndoa imekufa ni kutokana na posti ya kwake yeye mwenyewe Sabra ambayo iliiweka akisema kwamba amepata mwanaume mwingine mpya.
Kwa hiyo yeye pia amekuwa ni sababu kubwa ya kutengeneza maswali kwa watu. Watu wamekuwa na sintofahamu kipi kipo sawa, kipi hakipo sawa. Lakini kama anasherehekea anniversary, mimi naamini inawezekana, kwa sababu unajua labda aliandika vile unajua ukipitia nyakati ngumu unaweza ukaamua kufanya kitu tu ili pengine nafsi yako ifurahi, ili watu waone pengine labda hiki hakipo sawa. Lakini unajua kwenye ndoa kuna kukosana, mnaweza mkakosana, mkafarakana hata kwa miezi kadhaa, kila mtu akawa busy na mambo yake, unaona. Kwa hiyo labda wakati ule ilikuwa hakuna usawa kwenye ndoa, kuna shida kidogo, kuna sintofahamu, hakuna maelewano, lakini siku zimeenda, inawezekana wamekaa chini na kuyamaliza. Kama yeye mke mkubwa, mke wa kwanza, Inawezekana wame solve shida zao na kila kitu kipo sawa. Leo anaandika ujumbe kama huo na mengi ameyazungumza humo, so inawezekana pengine labda wameyamaliza. Iko hivyo yani.
Lakini kitu ambacho nataka tukielewe sisi, kwa sababu mumewe alisema kwamba bado hajamwacha mke wake. Kwa hiyo hilo ndo tunalolishika sisi kwamba bado yupo kwenye ndoa. Haya mengine ambayo analeta mtandaoni sidhani kama yatakuwa na tija sana, kwa sababu mume ndo aliyeoa, sio? Huyu anaitwa Hot Trainer alimuuliza, sherehe ya miaka 5 mpaka saa 9 saa 10 tunaenda maskani. Akamjibu, najisikia kula Serena nipeleke. Mimi nilijua anaitwa nivuruge nikuvuruge. Mimi nilijua umeshajifungua, kumbe unasherehekea ndoa ya kushed. Haya, wewe anaitwa Roho Chocolate ameandika, kuna sehemu sijaelewa kwa nini umeachwa. Umeona hawa nao wanajiuliza hapa. Apple for Real Cutie ameandika, wow, kikubwa uzima. Tam.1614 ameandika, happy anniversary, Allah azidi kuwalinda katika ndoa yenu. Cute nani ameandika, sasa happy anniversary vipi tena, mbona hatukuelewi kwenye ujumbe wako? Umekaa kwenye ndoa ama nje ya ndoa, tuelewe moja, unasherehekea kitu gani? Huyu mwingine ameandika, anaitwa Saida Shamta ameandika, happy anniversary Mr and Mrs Isihaka, Allah wajalie kila lenye kheri liwafikie. Mwingine ameandika, Mungu atawabariki sana, lakini nashindwa kuelewa mko pamoja ama mmeachana, mnatuvuruga ujue. Anaitwa Rahma. Kuna huyu anaitwa Nakia ameandika, mbona kama kizungumkuti jamani, ndo mambo gani, mbona hayaeleweki sasa? Wewe umeachwa ama bado umeolewa? Tujue moja, unasherehekea ndoa ipi? Ndoa yako na Isihaka ama kuna ndoa nyingine ambayo unaisherehekea? Mwingine ameandika happy anniversary kwenu, lakini sielewi bado, nikuite Mrs. Isihaka ama nikuite nani? Anaitwa Pretty KY. Cloni ameandika, sasa Sabra ndo nini mami, mbona unatuchanganya jamani? Bado una ndoa ama hauna ndoa? Anniversary hiyo ni ya nani na ya nini? Naye anashindwa kuelewa hiki ambacho kimeandikwa. So ni comments tu ambazo watu wameweka kwenye hii post yake huko Instagram, wengi wakijiuliza. Of course hii ni kutokana na post zake mwenyewe kujichanganya sana, kuandika vitu ambavyo vinakuwa vina utata kidogo, au sio? Anyway, una mtazamo gani? Tuambie kwenye sehemu ya comments. Lakini sisi tuseme kwamba kile ambacho alikisema Isihaka ndo tunakielewa mpaka sasa hivi kwamba hajamwacha mke wake, bado wako pamoja, na tuwatakie maisha marefu zaidi ya ndoa.